Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, al-qatlu bunyanullah, la'ana Allahu man hadama. Mtume anasema kuua ni jengo la Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumbe kwa hadithi ya bwana Mtume, kuua ni nyumba, ni jengo lake Mungu. Yani ni jengo amelipiliki Mwenyezi Mungu. Mmiliki wa jambo linaitwa kuua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema laana Allahu man hadama, Mungu amemlani atakayevunja hilo jengo. Kuvunja jengo la kuua ndio nini? Ni wewe sasa kuingia kwenye shughuli za kuua wengine. Walqatlu katlani ayuha lahibba, kuua ni aina mbili. Unaweza kuwa umekaa hapa unanisikiliza, halafu nakwambia la taktulu ahada, usiue yoyote, ukamuua, ukasema mimi lakad najautu, mimi sijawahi kuua mtu, nimemuua nani? Kumbe una orodha ya watu chungu nzima duniani ulishawaua na we mwenyewe hujui. Katika jambo baya sana ni kuwa unafanya mambo mabaya, wewe unadhani mazuri, kumbe mabaya, na sasa unaelekea motoni. Hebu njoni na mimi mwisho mwisho wa sura ya 18, Suratul Kahf. Njoni mumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Maulana, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nikupeni habari, sikuambieni juu ya watu waliopata hasara zaidi kwenye matendo, al-akhsarina a'mala, walioharibikiwa zaidi kwenye vitendo vyao. Mungu anataka kutuambia sisi kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwajue watu waliopata hasara kuliko wengine. Ni watu ambao alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni watu ambao imepotea bure juhudi yao kwenye maisha ya ulimwengu. Wamefanya juhudi kubwa sana na juhudi hii imepotea bure, maana haina maana. Juhudi yao imekuwa kahabain manthurin, haina maana. Ma'al asafil kabiri, wakati juhudi yao inapotea bure, hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhani wanapatia. Yani unafanya mambo unadhani unapatia, kumbe kwa Mwenyezi Mungu hiyo juhudi yako hiyo inapotea bure. Utafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, juhudi uliyoifanya ni sawa sawa na kwamba hukufanya. Wa nas'alullaha rabbana salama, Mwenyezi Mungu atuongoze sote. La taktulu ahadan, msimuue yoyote. Na kuua ni aina mbili. Alqatlu katlani, qatlun madiyun wa qatlun ma'nawi. Kuua ni aina mbili, ndugu Waislamu, na haya ni maneno safi ya al-Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Anasema kuua ni aina mbili. Kuna kuua kwa waziwazi, hamlu silah au wad'u summi fi ta'ami ahadin au ghairi dhalik. Kuna kuua waziwazi, ukachukua silaha inayoua ukampiga nayo mtu akafa. Fi nasi man yastakhdimu albunduqiya au alaswa au ghairi dhalik. Kuna watu wachukua mabunduki wakaua watu dunia hii, lakini kuna wengine wanawatilia sumu wengine wakawaua hapa hapa duniani. Kuna watu wanaua kwa aina ambayo ukitizama unajua huyu kamuua huyu, katlun madiyu. Kuna kuua kwa dhahiri, wa katlun maanawi, na kuna kuua kimya kimya, yani we huonekani kama umeua, lakini kumbe kimsingi we ndio muuaji zaidi kuliko aliyochukua silaha. Wako watu wameua watu kwa makundi na wao hawajui, nao hawajui. Sasa Mwenyezi Mungu aniongoze mimi, awaongozeni na nyie. Inawezekana hapa una orodha ya watu wengi uliowaua,